Je, watatetema au watapiga saluti? Hiyo yote ni katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni. Sisi tupo hapa kuendelea kujuza kila kitu ambacho kinaendelea na kukupa update zote kwa uzuri kabisa, kwa kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora siku ya leo hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa kinachoendelea ni mashabiki mbalimbali ambao wanaendelea kujitokeza na mashabiki mbalimbali ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani kwenda kujipatia nafasi kwa ajili ya kusubiri mechi hii ya kusisimua sana siku ya leo. Mechi muhimu sana hii, mechi ya dabi, huwa si ya mchezo, huwa si ya kitotototo. Jezi za njano na kijani ndizo ambazo zimetawala pamoja na nyekundu na nyeupe ndizo ambazo zinaonekana muda huu. Shamra shamra na mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea kutokea hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sisi bado tuko hapa maeneo ya nje ya uwanja huu kuhakikisha kwamba tunakuambia na kuonesha kile ambacho kinaendelea. Muda huu ambavyo nazungumza ni majira ya mchana, hali ambayo inaonekana hivi sasa ni hali ambayo ni kama inakuja na kutoweka, hali ya kuonesha mawingu yanakuja na kutoweka, lakini linakuja jua linawaka. Tofauti na asubuhi. Asubuhi ilikuwa ni mawingu ambayo yalikuwa yanaonyesha dalili za mvua mvua na manyunyu manyunyu ambayo yalikuwa yakiteremka kwa nyakati tofauti tofauti, lakini hivi sasa jua linakuja na kupoa kidogo, haionyeshi kama kuna dalili za mvua ambayo inaweza ikaja hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, hususan maeneo haya ya kwa Mkapa. Pengine labda inaweza ikapelekea hofu watu mbalimbali ambao walianza kuona asubuhi kwamba mambo yanaweza kama magumu, vipi ambavyo tutaweza kuangalia mechi kama mvua itashuka, lakini hali inaonekana hakutokuwa na mvua ambayo itakuwa imeshuka. Sasa sisi tukiwa hapa, lengo letu ni kuendelea kuonesha nini ambacho kinaendelea, na kile ambacho kinaendelea kwa uzuri kabisa ni kuhakikisha kwamba unakipata kupitia Uhondo TV, kwa sababu sisi tunakupa kile ambacho ni bora siku zote, hatujawahi kuacha kukupa kile ambacho ni bora. Mimi ni top scorer Red Footer, mwenzangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nipo na Jovin Machele. Je, hapo saa 11 nani ambaye atampiga mwenzake kama ngoma? Nimekuona unacheza cheza kama unataka kutetema hivi, inaonekana umemisi sana kutetema.
Nimemiss kutetema. Yeye na furaha kwa sababu game yetu. Leo tunaua.
Ngapi?
Napiga mbili. Afu na hapa goli moja.
Unazadia?
Nazaliwa.
Bwana, naona hapa upo na watoto hao wote mnakwenda kuingia ndani ya uwanja.
Kuingia nao ndani.
Ni watoto wako?
Watoto wangu hao, huyu wote watoto wangu, huyu mdogo wangu.
Ninyi mmetoka wapi?
Tunatoka Kigamboni.
Kwa ninyi ni Yanga lialia.
Yaani Yanga yenyewe, Yanga tamu, Yanga tamu, yaani Yanga yenyewe. Haina
Yanga tamu kuliko utamu wenyewe.
Yaani kuliko utamu wenyewe. Tunafanya mpango ile mambo yote tuingie ingie huko baadaye.
Shukrani.